Shalom na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Apewe sifa Mwokozi. Nashukuru Bwana kwa sababu ya siku ya leo. Nashukuru kwa sababu ya wema ambao Mungu anazidi kuonyesha. Haleluya. Nale glory masi libri saila taila tiribo side. Ebu fungua masikio yako na uamini. Kitu nachotaka kwako ni imani. Kwa wewe kuwezesha ujumbe huu unaosema kuingia ndani yako na ukajawa na nguvu za Roho Mtakatifu, lazima uwe na kitu kinachoitwa imani. Imani ni nini? Imani inatokana na ujasiri. Uwe na ujasiri wa kuamini kwamba kila neno litokalo ndani ya kinywa changu ndio uokovu wako. Na ukiona maneno haya utajuaje ni uokovu wako? Haya maneno ambayo nasema ni roho na ni uzima. Haya maneno yatakukomboa. Utaona maisha yako yakianza kubadilika, na lazima uwe makini kujua mtembeo wa Mungu ndani ya maisha yako. Apewe sifa Yeshua. Nimetaka tujifunze kitu kimoja, jinsi ya kukaza uso wako kwa Bwana. Mtazamie Mungu peke yake. Haleluya. Apewe sifa Yeshua. Yerabosika lala idrisika. Sisi tumekuwa wa kuhangaika ndani ya wokovu kwa sababu lazima unamtarajia mtumishi fulani atanifikisha niendako, lakini unaipata ndoto iliyo ndani yako inazimwa na huyo mtumishi. Yaani hawezi akaizima kwamba ni moja kwa moja, lakini atakuchafua kwa mahubiri yake ambayo hayajavuviwa na nguvu za Roho Mtakatifu, na pia atakufundisha habari ambazo hazihusu ufalme wa mbinguni uliokaribia. Tazama, ufalme wa mbinguni umekaribia sana kuliko hapo awali. Yaani mababu zetu waliolala walijiandaa kwa ajili ya kuja kwa Kristo na kwa ajili ya unyakuo ambao uko mbele yetu. Lakini sasa sisi tunaishi majira yale ya kinabii. It is a prophetic timeline. Ni majira ya kinabii ambayo kanisa la siku za mwisho sasa linapaswa kuinuka. Hosea mlango wa 6 kuanzia 2 nasema, nami naliwafufua kwa siku mbili, siku ya tatu nikawainua kwangu. Ina maana siku mbili, siku moja kwenye anga za rohoni ambapo Mungu anakaa katika ulimwengu wa roho. Ndio maana hatuwezi kumuona Mungu kwa sababu Mungu ni roho aketie katika ulimwengu wa roho. Tukimuona kwenye umbile la mwanadamu, pengine ameamua tu kukaa ndani ya mwili ambao mtauona, lakini Mungu ni roho. Hajawahi kuwa damu na nyama, bali alifanyika tu. Apewe sifa Yeshua. Yerabosika mola glory masalai. Na yasema mambo yaliyo kweli na adili. Kama unataka njia ya wokovu, basi umefika sehemu sahihi. Maana hapa tunahubiri ukombozi na damu ya Kalvari iliyomwagika na ikasema yote yamekwisha. Ndipo akalia kwenye ndimi za malaika kwamba eloi eloi lama sabakthani. Kuna wanadamu ambao hawakuelewa ndimi hizo, wakageuka kusema anamuita Eliya anamuita Eliya aje amsaidie. Na nikaona wengine wanadiriki kusema kwamba na Eliya mwenyewe aje amsaidie. Yaani na maana kwamba kizazi cha Israeli kilikuwa ni kizazi kikaidi, mpaka chenyewe kilisikia habari za Eliya, lakini bado wanasema na Eliya aje amsaidie. Ni kwa sababu walipomtesa yule aliyekuwa akitimiza unabii, walidhani kwamba yeye Eliya ni mkuu zaidi yake, lakini kumbe hata Eliya ni mtumishi wake. Hola brese kaila taila tiri wasai. Kwa hiyo tunajifunza jinsi ya kumjua Mungu anapokukaribia. Utajuaje Mungu anakukaribia? Naona somo limeruka kwingine. Utamjuaje Mungu amekukaribia? Kwanza, Mungu kukaribia kupitia njia ya mahubiri. Mahubiri na jambo lolote, utaona tu jambo dogo linakutendekea. Na pia kwenye njia ya ndoto. Lazima ukianza kuokoka, lazima uwe muotaji mzuri wa ndoto, na ndoto zako zisiwe za kuzini katika ndoto ama ndoto za kawaida kawaida ambazo zimejaa kwenye mitandao kwamba ndoto na utafsiri wa ndoto. Ndoto inayotoka kwa Mungu ni ile ndoto ambayo ina nia ya kukukomboa, ina nia ya kusamehe.
Haleluya, apewe sifa Mwokozi. Haleluya. Kwa hiyo tunataka tujifunze. Nataka nisome Mathayo mlango wa 27 kuanzia mstari wa 45. Biblia inasema tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yeshua akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, "Eloi, eloi lama sabakthani," yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, "Huyu anamwita Eliya." Mara mmoja wao akaenda mbio, akatwaa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema, "Acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa." Na yeye Yeshua akisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Alipopaza sauti tena kwa nguvu, ina maana aliita mara mbili. Haleluya. Sasa hapa kuita "Eloi, eloi lama sabakthani" ni kuita msaada. Kwa hiyo wewe ambaye umekuwa ukiishi katika dhambi, ukiuhitaji uokovu wa kweli, huwa unaita msaada. Haleluya, pewe sifa Yeshua. Drigadrasika. Huwa unapaza kwa msaada, lakini yeye alipaza kwa sauti kubwa. Ina maana alipaza tokea ndani yake kuhitaji msaada wa kiungu. Kama una dhambi, huwezi kuacha dhambi kwa akili zako, lazima uite msaada. They must have a divine intervention. Lazima kuwe na msaada utokao katika ufalme wa mbinguni. Maana kwa wewe kwenda mbinguni lazima atumwe amiri jeshi atokaye katika huo ufalme ili akuelekeze katika huo ufalme, maana wewe hujui njia. Kwa hiyo ukipaza, anasema akapaza tena kabla ya kukata roho. Na kukata roho ni wakati ambao alikuwa amevaa dhambi zenu wanadamu. Kwa kuwa alikuwa amevaa dhambi zenu, kukata roho ni hiyo dhambi kufa. Kwa wewe kuokoka na dhambi zako kufa, lazima upaze sauti kama ya "Eloi, eloi lama sabakthani." Na unasikia alipaza kwa sauti kubwa. Yaani sauti kubwa imesimamia fumbo la kumaanisha alipaza kwa hisia kubwa, na alipaza kwa ujasiri mkubwa na kwa imani kubwa. Haleluya! Yaani ina maana toba yako, toba ya kuwa msafi ili uvutie nguvu za Roho Mtakatifu, unaipaza kwa imani kubwa na kwa moyo mkubwa na kwa tamanio na kiu kubwa. Yaani ina maana kila uhitaji wako wa kumhitaji Mungu, usihitaji Roho Mtakatifu, hitaji tu kuishi maisha ya utakatifu na kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kuliko Mungu akusaidie kuishi maisha hayo, huwa anakupa mtu atakayeishi pamoja nawe, na ndio Roho Mtakatifu. Lakini ukiomba moja kwa moja, "Naomba unijaze na nguvu za Roho," hutajazwa. Roho Mtakatifu haombwi. Roho Mtakatifu unamshukuru wakati ambao akifika unaanza kushukuru, lakini Roho Mtakatifu haombwi. Usianze kusema, "Baba, naomba unijaze na nguvu za Roho," hutawahi jawa. Maana Mungu hana lengo tu ujawe na Roho Mtakatifu. Mungu ana lengo ya kwamba ujawe na maisha matakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakaa mahali pasafi, na ukiomba kwamba nijaze na Roho, na wakati ambao bado haujatakaswa dhambi zako na usafi haujaufikia usafi unaohitajika, kwa hiyo Roho atakaa wapi? Maana Roho Mtakatifu hana urafiki na dhambi. Dhambi ni giza, yeye ni nuru. Giza na nuru haviwezi kuonekana, lazima kimoja kimeze kimoja. Haleluya! Anasema akapaza sauti na baadhi yao waliohudhuria. Kwa hiyo Mungu akiokoa ulimwengu, si alipaza kwa sababu ya uokovu wa dunia. Akiokoa ulimwengu, watu wengi, baadhi ya watu wengi hawaelewangi uokovu wa Mungu. Ni wachache ambao ni wateule na ni kondoo, lakini wengi huwa wanakosa kuielewa sauti ya Mungu aliye hai. Ndio maana hapa Mungu anapolia "Eloi, eloi lama sabakthani," hiyo ilikuwa lugha ya mbinguni. Kwa hiyo ilivyokuwa lugha ya mbinguni, wanadamu hawakuisikia. Ndio maana chochote ambacho kimetoka mbinguni, ukimwambia mwanadamu mwenye dhambi ama yeye anayesema, Wayahudi, hilo taifa la Kiyahudi, kila mtu alikuwa ameokoka, kila mtu. Haleluya!
Maana ilikuwa kama hauishi hivi na hivi unapigwa mawe. Ndio maana Stefano wakasema amekufuru, akapigwa mawe. Lakini kwa sababu ya mbele ya macho yao alikufuru, lakini mbele ya Mungu aliye hai hakukufuru. Kwa hiyo mahubiri na sheria za mbinguni huwa zinakuwa kama kufuru kwa mwanadamu ambaye si mtakatifu. Yaani hapati kuelewa. Ndio maana alipolia eloi eloi, yaani eloi ni lugha ya mbinguni. Ina maana hata injili tu ikitoka mbinguni ikianza kuhubiriwa katikati ya wanadamu, lazima waipinge, lazima wakose kuielewa, maana hiyo injili huwa na maisha mapya. Kumbuka, maisha ya mbinguni sio kama maisha ya duniani. Maisha ya duniani ni tofauti. Ndio maana dunia inaitwa kwenye Biblia Takatifu, kitabu cha Ufunuo kinaita dunia ya sasa kwamba ule mji mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri. Lakini ile mbingu mpya na nchi ya ahadi inaitwa mji mkuu mtakatifu wa Yerusalemu mpya. Yese gari bosai rekolabayasikaladai. Mbona itwa Yerusalemu mpya? Ina maana Yerusalemu ya zamani ipo, na ndipo alipofia Mwokozi lesa ila ila Isa Masihi. Ndio maana dunia inaitwa Sodoma na Misri, maana ni dunia ya watu ambao wanaabudu miungu, ni dunia ya watu ambao wanaabudu uongo, ni dunia ya watu ambao wanaabudu sanamu na kila uovu wa kila aina, hata iwe kanisani na nje ya kanisa. Ukiona dhambi zinaingia kanisani, ina maana wenye kanisa wanaishi dhambi. Kwa hiyo dhambi zinavutia dhambi. Na ukianza kuona maisha yako yani uokovu wako na jinsi unavyoishi ni tofauti na Wakristo na hao watu ambao wanaabudu makanisani, yani ukijitazama Biblia inatimia kwako, basi ndio umeokoka. Lakini ukiona watu ambao wako kwenye makanisa za uongo wanaomba dakika 5, wewe unaomba dakika 5. Wanaomba, hawasomi Biblia, usomi. Ina maana wewe ni mtu ambaye unaujua ukweli ambao hauufanyi. Yaani wewe ni nabii wa uongo, lakini haujapata tu nafasi ya kudanganya wenzako. Haleluya, segremasi. Ole wako, ole wako, ole wako. Mimi sitakukubali katika ufalme wangu. Ole wako wewe mwanadamu, maana sitakukumbuka tena. Habari zako nitazisahau na dunia ya sasa. Sitakumbuka maisha yako wala matendo yako. Maana mimi nitawaambia kwamba ondokeni kwangu enyi mtendao maovu, na msije kwangu tena. Kila ajaye kwa Mungu amevutwa na Mungu. Na Mungu havuti mwenye dhambi, anavuta mwenye dhambi kwenye nia moja tu, na ni kuungama makosa yake na kufata njia ya msalaba. Msalaba mbele, familia nyuma. Msalaba mbele, gari nyuma. Msalaba wa Yeshua uwe mbele. Msalaba ni wokovu. Kila kitu kifate baada ya uokovu. Ina maana uokovu ndiyo chaguo la kwanza kwenye maisha ya mwanadamu, ambaye sasa huyo ndio mbingu inataka. Uokovu ni nini? Uokovu sio kwenda kanisani tu. Uokovu ni matendo yanayoashiria Mungu amekuokoa. Kuokovu ni ina maana umeokolewa kutoka kwenye mifumo na kanuni na uovu na uonevu ulio ndani ya dunia ya sasa, ndani ya serikali ya sasa, ndani ya nchi ya sasa. Yaani wewe unatenda kama Mungu ambavyo angelitenda duniani. Yaani wewe ni balozi wa Mungu katikati ya wanadamu. Yaani matendo yako lazima yamvutie Mungu na yafanye Mungu anaweza kusema katikati ya dunia sijamuona mwenye haki kama Ayubu. Kwa hiyo Mungu anasema sijamuona mwenye haki kama Yusufu, sijamuona mwenye haki kama Abraham, sijamuona mwenye haki kama Wafula. Kwa hiyo wewe lazima uishi kwa wenye haki, lazima uwe mwenye haki. Mungu akiulizwa, sijamuona mwenye haki kwenye nchi ya Kenya kama Kamau. Haleluya. Lakini kama haki, yani haki, sijamuona mtu aliyejawa na nguvu za Roho Mtakatifu na akaishi maandiko kama fulani. Ndio maana Ayubu hata wale wa kumshauri Mungu aliwaambia mkumshauri vizuri. Yaani hamfiki viwango vya kushauri jasiri kama Ayubu, shujaa kama Ayubu.
Ebeneza, Mungu aliyetushindia. Haleluya. Ebeneza ina maana Mungu aliyetushindia. Mola glory sana. Unaona hii injili na haya maneno yaliyotoka ndani ya kinywa cha mwana wa Adamu, walio karibu, waliohudhuria hawakuelewa. Ina maana hata mahubiri ambayo mimi nahubiri, kuna wanaohudhuria vipindi hivi na hawaelewi. Lakini ukielewa, kama huelewi, hatua gani ambayo unapaswa kuichukua? Anza kuomba. Anza kuomba maombi ambayo ulikuwa unaomba hata kabla kunikutana. Huyo Mungu ambaye ulimwabudu vibaya ndo mimi namwabudu, lakini wewe ulimwabudu vibaya. Kwa hiyo huyo Mungu ndo mimi tu. Sihubiri Mungu mgeni juu ya nchi, nahubiri Mungu yule ambaye mnamjua, lakini nawarekebisha, maana mimi najua habari za huko kuliko ninyi. Kwa hiyo nawafundisheni, hayupo hivi, yupo hivi. Jina lake siye Yesu, jina lake ni Yeshua. Alafu nawafundisheni msibatizwe kwa maji mengi, batizweni kwa maji katika neno. Msikae kanisani bila kujazwa na Roho Mtakatifu, mtajikuta mnatenda dhambi kanisani, maana dhambi haimuogopi mtu yoyote ati kwamba nimemkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Dhambi haiogopi. Dhambi inaogopa tu mtu ambaye ana Roho wa Mungu ndani yake, na yeye mtu huyo huwa anafanywa kama miale ya moto, kama Waibrania 7 isemavyo. Kwa hiyo huo mwale wa moto, dhambi ni mapepo na dhambi ni roho mbaya za kuzimu. Ndio maana mtu anasema kwamba roho za usherati, roho ya usherati ndio dhambi ya usherati. Kwa hiyo ikikuingia ndio unakuwa msherati. Ukiwa na dhambi za wahubiri hawa ambao mnawaona hawa wahubiri, jitengeni na wao. Kuna wale manabii wa uongo ambao wako wazi na kuna wale ambao hawajui ukweli. Kwa hiyo bado wanakufanya tu muongo, maana kila mtu ambaye hajui ukweli lazima awe anasema uongo. Imani imewashinda watu wengi sana. Neema ya siku za mwisho imekuwa nzito kwenye mioyo ya watumishi. Tumaini lile la kina Paulo na neema ile iliyokaa kwenye kanisa la kwanza, na mnapaswa kupita kanisa la kwanza. Maana imeandikwa mwanamke yule mwenye Ufunuo 12 alikuwa amevikwa jua. Yaani ina maana present living, the presence of that woman was the sun. Yaani hili kanisa ambalo ni mwanamke katika maisha yake, he was more powerful, more glorified than the moon. Kwa nini asimame juu ya mwezi na afunikwe jua, lakini asifunikwe mwezi na asimame juu ya jua? Ina maana akina Paulo walikuwa vionjo tu, walikuwa kionjo, lakini mnapaswa kwenda sana. Kama Paulo aliomba sana, unapaswa kuomba sana na unapaswa kushikamana na Mungu. Nataka kugusia kitu ambacho kitawasaidia wengi. Sauti ya Mungu ina viwango kadha wa kadha. Kuna ile utasikia masikio, hiyo ni level za juu sana sana. Mtu ambaye anasikia hizo lazima uwe nabii nabii hivi, lazima uwe nabii nabii hivi. Ina maana connection yako ni connection ya viwango vya kutisha. Hiyo sauti unasikia masikio yangu, hey, it is a powerful. Wewe ni nabii. Sasa ina maana sikio lako sio unasikia kama wewe upepo, ni kama unasikia upepo unaguruma dunia nzima. Ni kwa sababu ukiona imefunguka sana, ina maana wewe utakuwa na connection kubwa sana na ufalme huo wa mbinguni. Yaani wewe ni balozi, ni agent, ni nabii. Utaambiwa utakuwa mjumbe. What is a prophet? A prophet is a messenger of the Lord. Yisa kanderesika. Who is the Lord? The Lord is a son of a man. Gadriakaimasi. Kuna hiyo level ukisikia usidhani kwamba alafu kesho asema Bwana majeshi. Hapana, hiyo level inaandaliwa. Hao sasa ndio majenerali wa mbinguni, whether woman or man. A woman is a prophetess. Imetajwa kwenye Biblia, msiseme kama karama ya kutabiri, karama ya kutabiri, karama ya kutabiri. Is a prophetess, lakini anafaa kuitwa mtumishi, the servant. Haleluya. Kuna viwango utasikia saa ingine ni kama mnong'ono unatokea hapa. Saa zingine utasikia sauti yako ni kama inapanda.
Lakini sauti ambayo utaisikia inafanana na yako, ni kama wewe mwenyewe ndio unaongea, lakini unaongea mambo ya maana na ya kutia. Utasikia tena sauti ikaniambia. Ingine huwa inatokea ndani ya akili, na ingine huwa inatokea hapa kama mnong'ono, na ingine huwa inapanda hivi. Hivyo ni viwango vya sauti, na kuna ingine huwa inafunguka tup tup. Huyo sasa ndo hiyo ni level za juu sana. Lakini kuna ingine ni mnong'ono tu, usiende hivi, nenda hivi. Ingine unasikia ni kama inatoka ndani ndani inapanda, na ingine utasikia ni kama iko ndani ya akili yako, katikati ya kichwa, unasikia inakuambia usiende hivyo, nenda hivi, lakini ni kama ni yako. Petro alipotoka ndani ya gereza, alipobisha mlango, Matendo ya Mitume, sikumbuki verse, lakini Matendo ya Mitume inasema kwamba alipobisha mlango, kijakazi Roda alisikia akajua ni Petro, akawaambia ni Petro, akakataa, pengine ni malaika wa Petro. Ina maana malaika wako anazungumza kama wewe, ili muwe na uzoefu. Yaani usione kwamba kuna, unajua ingekuwa kwamba malaika anakuja externally, shetani angeweza kukuaccess rahisi. Ina maana nguvu zako ziko ndani yako, msaidizi wako anakaa ndani yako, sio mchungaji, sio mhubiri, sio kanisa, kwamba niende kanisani nikasaidiwe kwa maombi. Msaidizi yako anakaa ndani yako, ndani yako. Msaidizi wako yu ndani yako. Msaidizi wako anakaa ndani yako, usitafute nje yako. Apewe sifa Yeshua. Your helper lives inside you. Ndio maana lazima sauti ikuzungumzie ndani yako. Isakalabasika. Kwa hiyo hapa tunaona waliohudhuria waliposikia walisema huyu anamuita Eliya, lakini wale watakatifu ambao ni mitume walitafsiri baadaye wakasema ni Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ina maana sauti itokayo ndani ya Mungu huwa ni fumbo, huwa ni fumbo, na ni wachache peke yake waielewaye. Wengi wenye parapara hawaielewi, ni wachache peke yao. Huyu anamuita Eliya. Mara mmoja wao akaenda mbio, akatwaa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale watakaokosa kuelewa imani ya kweli huwa wanaanza kuichafua. Ndio maana hawa wakachukua sifongo. Na wale watakaokataa uokovu, unajua uokovu ni kama kujiua, kwa sababu uokovu, maisha yako unampa mtu mwingine kuyaongoza. Maisha yangu namuachia Yesu we, na wewe yako unamuachia nani atawale? Maisha yangu namuachia Yesu we. Walimba kwenye jina la Yesu, nimeimba kwa Yesu, ina maana bado huyo Yesu namjua, lakini jina lake siyo Yesu. Mnapaswa kumwomba kama Yeshua, not Jesus. Tena neema yake imekoma. Mungu huwa anakuwa na nyakati za uokovu na kuna nyakati anaruhusu agano la kale lisambae. Ndio maana hii miaka 2000 iliyopita Mungu alitumia kusambaza agano la kale duniani nzima, yaani agano jipya ndio agano letu la kale mataifa. Ndio maana ukisoma mambo ya wana wa Israeli haikusaidii. Soma agano jipya litakuumbia utakatifu. Na ndio maana mi huwa nahubiri agano jipya kuliko kitabu chochote. Sikatai kwamba agano la kale lina msaada, lakini sisi tunayafuata mambo ya mwana wa Adam, ndio torati yetu. Kisha mimi nitazaa agano jipya kwenu mataifa. Librikai hariabasika akaitia mwanzi akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Na Yeshua kisha kupaza sauti tena kwa nguvu akaitoa roho yake. Ina maana kwamba uokovu wa kweli ukiingia duniani, kuna wale ambao watakosa kuelewa, na wakikosa kuelewa hutafuta kuwazuru ambao wameelewa na kuchafua. Kwa hiyo utaona mitandao ikinichafua sana, sio jambo geni.
Huyu mwingine alichafuliwa mpaka akanyweshwa sifongo. Sifongo sijui ni pombe ama nini. Akanyweshwa ili yani kunajisiwa kama Eliya alikuwa anakuja kumsaidia asije. Yaani lazima mitandao itaninajisi, televisheni zitaninajisi, kunizungumzia vibaya. I don't care. Mimi huwa najali tu kwamba je, ninayatii yale maneno ya Mungu? Najua kwa sababu dunia haina Mungu na kila mtu anajua kwamba dunia haina Mungu. Kwa hiyo ukiona kwamba unakubaliana na watu wengi sana, jua kwamba unakubaliana na shetani. Maana kama dunia haina Mungu, ina maana mkuu wa dunia ambaye ni shetani ndiye anaongoza. Lakini nyakati zangu za mahubiri, dunia itakuwa kwenye mikono salama na mikono ya Mungu. Ndio maana lazima iumbishwe. Mimi ni sura ya hukumu kwa dunia. Kila atakayekataa kuyasikia maneno yangu, imenipasa nikufikie kwa adhabu. Nitafika. Baada ya kumaliza mahubiri, si nitawaambia tu kuanzia siku fulani saa fulani. Mi unabii wangu huwa sitoi unabii kwamba mtakuja kuona mvua ikinyesha, mafuriko juu ya dunia. Nimeona mafuriko juu ya dunia. Ukisema nimeona mafuriko juu ya dunia, alafu mafuriko ni automatic, ni dalili za kuzaliwa kwa mwana wa Mungu. Ni utungu wa mwanamke wa Ufunuo 12. Kwa hiyo unajua tu kama ni utungu, dalili za siku za mwisho, mafuriko, na unasikia mafuriko yamepiga Togo. Ukisikia amepiga Togo na unakuja, huyo ndiye Awore. Oh, the mightiest, the mightiest. He prophesies breaking news. My Lord, my fathers. Hey, wanadamu. He has brainwashed the member of Holiness and Repentance Ministry. Kuweni makini na watumishi, watawa brainwash, watawafanya muwe wachafu. Lakini kuna brainwashing, holy brainwashing. Yaani ina maana akili yako isafishwe kutoka ndani ya injili za uongo. Wewe jua tu kama kuna mhubiri atakuja na asihubiri injili kama yangu, anahubiri ile ya kitambo tu, basi asiseme kwamba Yesu anakuja. Asiseme unyakuo umefika, maana yale ambayo anahubiri walihubiri watu mpaka wakakufa kama wanahubiri, lakini haukutokea. Ama aseme muda maalum. Na mtu yoyote atakayekuja, na mnasikia hata Kulola alisema jazwa na Roho, maana aliguziwa injili nayoihubiri hii. Ndio maana kuna mtu ambaye mzee fulani Tanzania, sijui Alexander Mgunda, alipeana kalenda ya ukweli ya mwisho wa dunia na itaisha hivyo. Haleluya, glosiri. Unajua hata nyakati za Nuhu, kitabu cha Isaya kinasema yule Mungu wa Nuhu aliyefanya agano ya kwamba hatamuua tena kwa maji mwanadamu. Ndo bado Mungu ambaye tunamwabudu, Mungu wa Nuhu. Ina maana huyu Mungu ana uwezo wa kutenda alichokifanya. Yaani sio kwamba ni kigeni, sio kwamba ni jambo geni kwa Mungu aliye hai kuiangamiza dunia. It is just a normal thing. Hallelujah. More glory masi. Hallelujah, sai glosiri wasai. Na hata wakati ambao kulikuwa na giza, kuna wengine walisema hakika huyu ni mwana wa Mungu. Yaani kuna wanadamu lazima waone miujiza. Na jikaze sana uishi hata ikiwezekana kafungu ka Biblia kamoja. Yaani kila siku jambo jipya jifunze na kulitenda. Haleluya. Kaa katika misingi ya Ukristo. Ninapenda sana muingie mbinguni, maana naijua mbingu. Jehanamu ni mbaya. Msione wakati mwingine ninafoka, najaribu kuwa mkali, ikiwezekana ingia huku. Haleluya. Yaani uishi ninavyotaka utaingia. Maana mimi naishi anavyotaka Baba, na wewe lazima uishi ninavyotaka mimi. Maana Roho Mtakatifu akikuingia hatakulazimisha. Hatakulazimisha. Huyu sio ule wa Yesu ambaye unaenda kwenye kuzini na ukarudi salama. Huyu hauendi kuzini. Yaani kweli umepanga nitazini kesho saa 4, nenda kwenye madanguro kuzini. Saa 4 itafika, wewe ni mgonjwa, hata umemeza madawa umechoka. Na wakati ambao utatubu na kukataa, utaona ukipona immediately. Yaani ina maana akisha kuingia tayari umetiwa muhuri wa mbinguni. Jikazeni, anakuingia kupitia masikio, alafu unamuactivate kupitia mdomo. Lazima uwe mtu wa kuomba na uachie Mungu muda. Usitake kujawa mbio mbio. Mungu sio hivyo. Haleluya. Yes, epai kaile lidriseke masika.
Jipeni imani na kutambua ya kwamba Mungu yuko pamoja na wale walioungama. Sifa za mtu wa Mungu ni kwamba mtu wa Mungu huwa anatambua njia za Mungu. Biblia inasema kwamba Musa nalimjuza njia zangu, bali Israeli matendo. Na wewe lazima Mungu akujuze njia zake na matendo. Njia za Mungu ndio mahubiri. Ndio maana Musa anakuja anasema, ninyi msizini, kama amri ya kwanza msizini, amri ya pili msikuje msiabudu Mungu mwingine ila yule mmoja. Yaani alijuza Musa sheria za mbinguni, ndio anaziita njia zake. Njia ya mbinguni ni nyembamba, nayo imesonga, imejipinda jipinda, lakini watu wanaweza kuipita. Kwa hiyo usiambiwe ni vigumu, hapana. Ukiona nahubiri injili tofauti, ina maana mimi ni mtu tofauti, nami nashughulika na Mungu ambaye anatoka mbinguni. Kuna watu wanapinga kwamba hakuna ubatizo wa maji mengi ndo wa kibiblia. Tutapasua, sisi ndo kamanda. Ni kijana fulani hivi, lakini Mungu amsamehe, maana mimi najua kwamba kuna tofauti ya hasira na ujasiri, na kuna tofauti ya shetani na Mungu ndani ya mtu. Shetani huwa anafoka kwa hasira kwa sababu ufalme wake unaporomoka, lakini Mungu ni mwenye hekima na utaratibu. Hebu tujiulize kwamba katika Biblia takatifu nani alipasua pasua? Na hata tunajua kwamba matendo ya Mungu aliye hai hayajaandikwa yote, lakini yeye alikuwa anasimamia kwenye uokovu sehemu fulani. Mfunze mtu kama unakataa jambo fulani, kuja na sijui huwa mnasema maandiko. Mimi ni bwana wa kanisa, sihitaji chochote, sijui mtu aseme nini. Huduma yangu ndio maana mimi ni mtu binafsi, natumika peke yangu bila mtu. Mitume ndo ananifuata peke yao bila mtu, jeshi la mtu mmoja. Ni mimi, I am I against the world. Ni mimi na umati zaidi ya mamilioni, zaidi ya milioni 100. Nitaokoa paka wazungu. Na umati umenifata, dunia inakuja hivi, mimi naenda hivi. Peke yangu, jeshi la mtu mmoja. Unadhani kuamini kwamba nakutana na ulimwengu peke yangu? Lazima uwe mwenyewe jeshi amejua nimejihami, nina silaha zote za kushindana siku ya uovu na kushinda. Dhambi, the evil always fights back. Dhambi huwa inapigana, ukijaribu kuiacha inakugwamilia. Rafiki wako wa zamani ukiwaacha utaona wanakuja. Usijaribu kutaka kuokoka na marafiki zako walioishi nawe katika dhambi. Kama hajavutwa na Mungu, achana naye. Uokovu sio wa kuvurutana. Uokovu wanangu ni wako tu. Jumba la mbinguni limeumbiwa wewe tu na jirani yako ambaye humjui, pengine atakuwa Mchina ama Mwarabu. Kwa hiyo jipeni moyo na mtambue majira ya Mungu. Ishara za Mungu ziambatane na maisha yenu, nanyi mpate kustaajabu wema wa Mungu. Kuzungumza kwa Bwana anaweza akachukua kinywa chako. Wakati mwingine unaweza jipata unazungumza maneno ambayo unaomba. Ushaijikuta unaomba, Baba na kushukuru na kuinua kwa sababu mimi ni Mungu nayetimiza makubwa na kuyafanya. Umesikia hayo maombi? Huyo inakuwa sauti ya Mungu kwako, amechukua mdomo wako. Ama unasema uhimidiwe, utukuzwe, uabudiwe mimi Mungu ambaye natukuka na kuabudiwa. Wewe ni Bwana unayeishi mahali patakatifu, kwa sababu nimekuteua nami nitakutumia na kukuongoza. Tazama mimi Mungu hivyo. Ama unataka kusema tazama na kuinua, na inakuja tazama mimi Mungu nami nitakaa kwako, nami nitakuwa baba kwako. Lakini sio kwamba tena unaanza kusema mwenyewe baba kwako. Mungu anachukua pale ambapo hukutegemea wala hukujua, unajikuta tu umesema. Ama unajikuta akili imezima na ikasema mimi nitatawala pamoja na Kristo. Hiyo ndio ujumbe. Yaani nataka kila mtu awe connected na Mungu wake. Maana mimi sisiishi na wewe, utashindaje dhambi bila Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu havutiwi. Roho Mtakatifu yani haombwi, anavutiwa. Ukiishi maisha matakatifu atakuja. Na uokovu ni nini? Uokovu sio mambo mengi, uokovu ni kujawa na Roho Mtakatifu, imetosha. Roho Mtakatifu hakuingii kama pepo. Siku moja tu vupe alibikiti masika. Haleluya, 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 haleluya. Kinatoka hapo, kinaingia baa.
Haleluya, haleluya, haleluya. Umeshindwa kumwacha mme wako wa pili, mme wako wa nje ya ndoa. Umeshindwa kuachana na mke ambao yupo nje ya ndoa. Uko tu haleluya, haleluya, haleluya. Umeshindwa kuacha wale waliokukosea, umewajaza kifuani pako. Uko haleluya, haleluya. Ni kwa sababu roho huyo aingiaye kama pepo atoki kwa Mungu. Mungu ukianza kujua ameanza kukuokoa, huwa anakupa uwezo wa kushinda dhambi. Kila amwaminie mwana wa Mungu alifanyika mwana wa Mungu, naye alipewa uwezo wa kushinda dhambi. Uwezo wa kushinda dhambi. Ikaandikwa kwamba kila atendaye dhambi ni wa shetani, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Ikaandikwa kwamba yeye ambaye amekwisha kuonja kipawa cha mbinguni kisha akarudi nyuma, haistahili tena habari za rehema kwake, bali ni hukumu ya kutisha inayomsubiri. Mtu ambaye anaokoka na kurudi nyuma amefananishwa kama mbwa ambaye alitoa matapishi na akayarudia yale matapishi yake. Yaani uokovu ni nini? Kuna watu ambao wameenda tu kanisani miaka karibu 20 na wanasema wameokoka. Kuna uokovu na kuna tamanio la kuokoka ama kwenda kanisani. Uokovu ni wakati ambao kuna mtembeo wa Mungu. Ni lini Mungu atapita kwenye maisha yako kama bado una imani haba, kama bado una wasiwasi na kushukushuku habari za utakatifu? Ni lini Mungu atatembea ndani ya maisha yako? Mungu huwa hazungumzi na watu wenye mashaka. Utasikia hii sauti ya Mungu kweli. Yeshua ni mtu mjasiri. Hamunioni mimi ni jasiri, hata siogopi serikali. Hamuoni mimi ni jasiri, siogopi kufa. Utajiitaje mwanafunzi wangu wakati wewe ni goigoi, sio jasiri kama simba? I need lionesses and lion. Mwanamke na awe kama simba jike, akubaliane kuenenda na mimi, akubaliane kutii mahubiri yangu na kuishi kama simba jike ndani ya pori. Maana porini kuna wanyama wakali na wabaya wenye kudhuru na kufisha. Kuna nyoka wenye sumu za fira. Kimbieni ninyi, kaeni kama simba jike. Kuna mapepo yanayowavizia, mapepo ya mapambo, mapepo ya ukaba, mapepo ya nguo fupi fupi, mapepo ya kuwa na wanaume wanakuvizia, na kuna aina ya mapepo ya usherati, kuna mapepo ya kuhangaisha ndoa za watu. Kuwa kama simba jike, simama na uite ufalme wa mbinguni uje kwako. Wanaume the same. Kila mwanamume aliyeumbwa na Mungu lazima awe simba. Mbinguni simba, ulisikia kwamba simba wakali hawapiti kule. Ina maana umefananishwa kwenye njia ya utakatifu. Isaya 8:35. Simba wakali hawapiti. Mkali ni mwenye tabia mbaya, yani mwanadamu mwenye tabia mbaya, chora chora hapiti. Lakini simba mzuri mwenye tabia ya ukomavu, tabia ya upole, tabia ya maombi, tabia ya kusoma Biblia, tabia ya kupenda utakatifu. Lazima uwe na misimamo yako mwenyewe ya kwamba sitatenda dhambi hata kwenye njia yoyote, siwezi kutenda dhambi. Tena ukiomba na kusoma Biblia ndo unajawa na uwezo juu ya dhambi zote. Ndio maana msomaji wa Biblia na muombaji mzuri huwezi kupata ameanguka. Ale rako de basi libresai. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, glory, haleluya. Wema wa Mungu unapita fahamu zetu kwa wale ambao wanataka wema. Wema wa Mungu hauonekani kama muujiza wa kipepo. Muujiza wa kipepo ndio leo umeenda kwa mganga kuua mtu, kesho unapata amekufa. Kwanza Roho Mtakatifu huwa hashughuliki na adui kama ninyi mnavyoshughulika. Adui wako kuliko afe, wewe mwenyewe unainuliwa. Mungu anamuua kwenye matendo ya kukubariki. Mungu haui adui wala kuwatenda mabaya. Amna. Mungu wetu sio kama Mungu wa Agano la Kale wa kina Isaya ambaye alikuwa anasema na kuwa na kuwa. Hiyo ilikuwa sura nyingine. Tumepokea sura baada ya huyo Mungu kufa msalabani na kumwaga damu. Ina maana kuna sasa roho tofauti ndio ilitawala dunia, sio ile ya kwanza ambayo ilikuwa umetenda dhambi kufa, umetenda utakatifu barikiwa.
Umetenda dhambi, kufa. Sasa hivi hata ukiomba mtu adui afe, hata kufa. Maombi yenu yawe kwenye Biblia. Usiombe maombi nje ya Biblia. Yaani sahau na adui zako, nenda tu kuokoa roho yako. Sema nitakufa nikimsongea Mungu, niking'ang'ana hata mkono wangu huo umeshika tu mkono wake hivi, ama umeshika lango la mbinguni niking'ang'ana. Kama Roho Mtakatifu amekupa neema ya kukemea, kemea adui, waondoe waovu, alafu wewe uendelee na njia ya mbinguni. Haleluya. Maisha ya mbinguni yamejaa wema na fadhili, lakini wema na fadhili huu umejificha kwenye wanadamu wengi ambao hawako tayari kwa ajili ya wema na fadhili hizi. Apewe sifa Yeshua. Isaika ri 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 sai. Haleluya, haleluya, haleluya. Muda wangu umekwisha. Roho Mtakatifu asema muda wangu umeisha. Haleluya. Kwa sababu huwa sipendi kuhubiria mtu mpaka achoke aanze kusinzia. Yale ambayo nimehubiri yote uyafate, nawe utaona matokeo. Yaani semi matokeo lazima uanze kunena kwa lugha. Utakuwa kama umeanza kujenga orofa kutoka juu ukirudi chini. Nyumba gani ishaijengwa kutoka juu ikirudi chini? Lugha ni viwango vya juu, itatokaje huko ikirudi? Anza na misingi yako. Usiweke misingi juu ya mchanga, mawe, mawimbi, majaribu, mateso, dunia ikiendako tu umemwacha Mungu. Jenga nyumba yako kwenye mwamba. Nipo kwenye mwamba, mwamba imara, Yeshua ndiye mwamba, mwamba imara. Ficha maisha yako ndani ya jiwe la pembeni. Yeshua awe ngao yako, awe kibali chako, awe mdomo wako, awe macho yako, awe masikio yako, awe akili yako. Wacha Mungu akutendee mambo. Usifuate ubiri wanaosema tunatenda kwa msaada wa Mungu. Yes. Sasa nashangaa hapo, nani ataamua kitu cha kutenda? Ni wewe ama ni Mungu? Mungu anasaidia tu kwa sababu umeamua kufanya kitu alafu atakusaidia kwa msaada. Hapana, Mungu sio ndugu yako wala Mungu sio mzimu wa babu yako. Mungu ukitenda anachotaka atakusaidia kukikamilisha. Kwani mna Mungu wa aina gani huyu? Huyu Mungu ambaye anakuheshimu sana na amekupa juu ya vyote. Yaani hata kama ni dhambi tunatenda kwa msaada wa Mungu. Ndio maana mtu kama huyo amepotea sana na uzima wa mbinguni uko mbali na yeye. Una uzima lakini chagua. Yaani mna neema kubwa. Najua wengi wenu mmezunguka YouTube, mmetafuta tafuta huku, lakini linganisha mahubiri, jiulize, huyu kijana huyu anahubiri aje vitu tofauti na kila mtu, mpaka wazee, na vinatoka kwenye Biblia. Fata mimi nikifanya kitu huwa na tafsiri kutumia Biblia. Angalia tu, jipe tu, acha nijifunze kidogo hii Injili, utaona utofauti. Lakini mtu anafika amepinga kwamba amekomaa kiroho, na ukiona akineni kwa lugha hizo tumekomaa kiroho, utakomea kuzimu. Wala Mungu hajaipenda mtu mwenye tabia mbaya kama wewe. Namshukuru Mungu kwa wema na fadhili. Jitengeni na nabii wa uongo, jipeni imani na mjitwike kabisa. Twende Sayuni, twende Yerusalemu, twende kwa Baba, tukapumzike milele. Kazi yetu ikiisha, matendo yetu tumetenda salama, tutaenda Yerusalemu, nasi tutatawala milele, nasi tutakaa huko, nasi tutakuwa na tumaini moja. Hamna wajane, hamna yatima, hamna vipofu, hamna maskini, hamna viwete. Ni raha ya milele nyumbani Sayuni. Tutaimba na malaika na kusujudu pamoja nao. Tutawaona akina Stefano, akina Eliya na mitume wote waliotutangulia.
Tutawaona akina Danieli, akina Shadrach, Meshach na Abednego ndani ya ule mji wa Yerusalemu, nasi tutaishi kwa furaha na pendo kubwa la mwana wa Adamu, na ufalme ule hamna kuonewa, hamna dhiki. Majina yetu yataandikwa, nasi tutaishi vizazi na vizazi visivyo na idadi. Yaani Mungu atakuwa pamoja na wanadamu, makao ya Mungu yatakuwa pamoja na wanadamu. Amen, amen, amen.